Hela itaingia mtaani.
Serikali ya Japan imetoa shehena ya tani 1800 ya unga wa mahindi kwa wakimbizi waishio Tanzania ili kuweza kukabiliana na upungufu wa chakula unaozikabili kambi za wakimbizi waishio kaskazini magharibi mwa nchi wapatao zaidi ya 200,000. Balozi wa Japani hapa nchini Masaharu Yoshida akikabidhi chakula hicho kwa katibu mkuu wa mambo ya ndani Meja Jenerali Projest Rwegasira amesema chakula hicho kina thamani ya dola za Kimarekani 1800 milioni 1.8 na imewekwa virutubisho kwa wanawake na watoto walio katika hatari ya kukumbwa na utapiamlo.
Ni matumaini yangu kuwa chakula hiki cha msaada kitakuwa na mchango mkubwa katika jitihada zetu za kuendeleza amani na maendeleo katika ukanda huo.
Kwanza hiki chakula kingine kinanunuliwa humu ndani. Kwa hiyo hapo na sisi tunakuwa kidogo tumeweza kuuza kwenye mashirika ambayo yanatusaidia. Lakini vile vile kama unavyojua wakimbizi ni mzigo mkubwa sana. Serikali kama serikali, kama mnavyojua, nchi zina wajibu wa kutunza na kuwapokea wakimbizi. Sasa kama kwa kweli kwa serikali yetu kuweza kuwahudumia wakimbizi wote hao, kama sasa hivi tunao wakimbizi 250,000, kwa kweli kuwalisha chakula inakuwa sio rahisi kwa Tanzania. Itakuwa ni